Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Israel ipo katika mazungumzo na Sudan Kusini kuhusu uwezekano wa kuwapa makazi wa Palestina kutoka katika ukanda wa Gaza hadi katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Watu sita wanaofahamu majadiliano hayo walithibitisha juu ya mazungumzo hayo ambayo mpango ni kuhakikisha watu katika eneo la Palestina wanaondolewa kabisa kutokana na kile ambacho kimetajwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuhakikisha kwamba watu katika ukanda wa Gaza wanaondolewa. Hii ni kwa mujibu wa Associated Press ambayo imeripoti siku ya Jumanne usiku. Mkataba kati ya Sudan na Israel unaweza kuzisaidia nchi hizo mbili kujenga uhusiano wa karibu, iliongeza ripoti hiyo kupitia AP. Maafisa wa Sudan Kusini walimweleza Joe Slovak ambaye ni mwanzilishi wa kampuni ya ushawishi ya Marekani inayofanya kazi na taifa hilo la Afrika, na kisha akaongeza kuwa ujumbe wa Israel unapanga kuzuru nchi hiyo kwa uwezekano wa kuweka kambi kwa Wapalestina wanaotaka kuhama nchini humo. Kumekuwa na msukumo mkubwa kwa Wapalestina kuondolewa katika taifa lao. Edmund Yakani ambaye anaongoza asasi ya kiraia nchini humo anasema amezungumza na maafisa wa Sudan Kusini kuhusu mazungumzo hayo. Waziri Mkuu wa Sudan Kusini amezuru nchini Israel wiki iliyopita ambapo aliambatana na waziri wa mambo ya nje, lakini pia walitembelea Israel na eneo la Ukingo wa Magharibi. Hata hivyo, inadaiwa kwamba wapo katika mjadala mzito wa namna ya kuwapokea Wapalestina waliopo katika eneo la ukanda wa Gaza. Ziara hiyo iliandaliwa kwa mpango wa waziri wa mambo ya nje Gideon Saar kwa kumshirikisha mkurugenzi mkuu wa wizara ya mambo ya nje Zach Dickstein na naibu waziri Sharren Haskel. Uhusiano maalum kati ya Israel na Sudan Kusini ulianza hata kabla ya nchi hizo kujitangaza uhuru wake mwaka 2011. Israel ilichangia pakubwa kuiunga mkono Sudan Kusini katika harakati zake za kupigania uhuru. Ilikuwa moja kati ya nchi za kwanza ulimwenguni kuitambua kama nchi huru na hivyo kusababisha uhusiano wa karibu wa nchi hizo mbili. Inadaiwa kwamba wakati huu nguvu ni kubwa sana kwa ajili ya kuwachukua Wapalestina. Nguvu ni kubwa sana ya kuwaondoa Wapalestina na kwamba Israel sasa itakuwa tayari kuwapeleka katika nchi hiyo iliyopo katika Afrika ya Mashariki. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.